Pale na nakaa na kakake. Ha?
Jimmy, wewe unafanya nini hapa?
Huyu nimemuita tu tuongee ongee, so yeye kaa hapa. Alikuwa anapita nikamuona, nikaona afadhali muite tuongee.
Wewe sikia, kama wewe ondoki basi mimi naondoka.
Hapana. Selina. Sio enda wapi? Tungekaa hapa tukasikizana tukaongea. Selina. Selina.
No, mbona sielewi tena?
Acha na kaa tuongee. Njoo kae tu. Njoo kae. Wewe sina shida, njoo kae. Sababu ameondoka na hasira, sasa tutafanyaje sasa? Unajua ni kama mko na kabifu bado. Lakini usiwaze tu.
Unajua unanichanganya mwanangu.
Nani?
Yaani sikuelewi kabisa. Yaani ulichokisema na ulichokiona ni tofauti kabisa.
Hapana, unajua nilikuwa namzuia ndio tuje tuongee ili ule tofauti wenu uishie hapa. Mshikane tu kama kawaida. Hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa namaanisha tu peke yake.
Oya. Oya eh.
Oh,
Shwari.
pole kabisa.
Bwana mwanangu apenda kulala kweli yani.
Umeanza kuita mwanangu.
Amka basi.
Kwani kuna nini mwanangu?
Hebu amka kwambie kitu. Oya, amka basi. Wewe nini wewe?
Oh.
Unajua unakaa mshamba mshamba wewe.
Na nini mwanangu, siongee tuelewane mshikaji, mbona uko hizo tena pole.
Oya, sikia basi. Sasa unajua mwanangu, na last time nilikuelezea kuhusu mamito fulani.
Ya nakumbuka mwanangu.
Ah, mwanangu cheki anazingua.
Ah, nini tena mshikaji, mapenzi tena hayo na kwa nini sasa mshikaji?
Anaikoroga kishenzi yani. Yaani nimetoka maskani akajitokelezea. Unaona? Mimi nikajua obvious amefuata mimi.
Kumbe
Lakini cha ajabu mwanangu, siku kuna na udogo fulani vile ameketi mahali. Jamaa akamtia kifuani. Unaona?
ubabake.
Sasa unajua mimi sijamind kabisa alichokifanya. Kwa sababu mimi yule dem unajua mimi namtaka.
Secondary.
Alafu hata haoni kabisa aibu kwamba mimi niko kirahisi rahisi tu yani. Sijapenda mwanangu.
Wewe puzi moja unamjua anajiita nani?
Cheki. Amenitia roho mbaya sana mwanangu.
Wewe puzi moja anajiita nani hivi?
Sio ajitajii jirani hapo hivyo.
Kwa hivyo Jimmy ameingia kwa mapenzi tena mshikaji.
Sio kama ameingia kwa mapenzi. Hiyo inaonyesha kwamba wako wapenzi wale, lakini mimi cheki. Amenitia roho mbaya, nitafanyia kitu na.
Achana naye.
Sijapenda kabisa na. Amenitia roho mbaya.
Inaweza kuwa sio ubavu wako, achana naye mwanangu. Baadaye kwa nyumba mpika chakula mshikaji.
Wewe unafikiri mimi sasa utajuaje ubavu wako kwa wapi wewe? Inaweza kuwa ni pale pale lakini nini?
Kwa nyumba.
Lazima ung'ang'ane.
Kwa nyumba pika chakula mshikaji. Ah, nasikia kuboeka sana.
Na mwanangu.
Tia Mungu mwanangu.
Sasa mimi naongelea kuhusu masuala ya mapenzi. Wewe unaongelea kuhusu chakula.
Angalia kutia tu.
Yaani kumaanisha kwamba anachokizungumza wewe kwa katika akili yako hakipo.
Weka
Uongo.
kiko lakini kula moyo mwanangu. Si unaelewa pia naye pia.
Nashangaza sana.
Yaani
Yaani sijui ukoje. Mimi nilijua kabisa nikikuchana utanipa njia ya kufuata, lakini wewe sivyo.
chana.
Sasa ulifikiri mimi nalelea mayatima katika nyumba yangu? Cheki.
Sasa wewe umeanza kuvuka mpaka mshikaji.
Wewe jilaze tu hapo sawa.
Kwa hivyo mimi oh.
Mimi naondoka, wewe jilaze. Alafu cheki, silelei mayatima ujue.
Pole barida mwanangu.
Umesikia?
Asante kwa
Jifikirie, sio kama mimi nakuletea issue, unatoa issue zingine za kishamba. Mwanangu wewe unazingua pia na wewe. Kama huyo tu.
ah, mbona mshikaji hivyo tena? Sasa mimi kwa kama hivyo ah, chai hizo mwanangu.
Wajichekesha tu kishamba tu.
Ah, wewe ndio umenona sasa. Mapenzi ya mwanangu na mtu tukutana tu.
Kuita jameni, lakini hata usikii. Toka huko kote nakuita.
Vipi tena kukimbizana barabarani? Kuna shida? Kama unataka kila mmoja ajue mimi napitanga hivi.
Pole, tunaweza enda kwenye ulikuwa unaenda.
Kwani una shida gani? Na mbona tuongozana?
Nimekuuliza tunaweza enda kwenye ulikuwa unaenda.
Hapana. Siwezi ongozana na wewe. Una shida gani? Kuna kitu gani unahitaji kutoka kwangu?
Chris, wewe mwenyewe unajua kitu chenye nataka kutoka kwako.
Kumbe ni hilo tu. Sikiliza kwambie Zaituni.
Mbona kuna kitu sikielewi? Ama niwe nishaanza kumpenda Selina polepole. Lakini inabidi nimwambie ukweli kuhusu hisia zangu kwake, kwa sababu naweza chelewa alafu kutokee mtu amchukue. Hiyo itakuwa ni hasara kubwa sana kwangu. Acha nitamwambia atakalotoka litokee.
Ah, mama ndo kuingia.
Jimmy.
Karibu mama.
Na ulikuwa umeenda wapi?
Ah, mama nilikuwa nimetoka kidogo, kuna kitu nakifuatilia.
Maana nimekutafuta, nilikuwa nataka kutuma dukani.
Oh, pole mama.
Sasa peleka huo mzigo ndani, alafu nilete na maji ya kunywa.
Ni sawa mama, naona umenibebea machungwa.
Najua napenda sana. Kuchoka jamani.
Machungwa haya mama.
Asante mwanangu. We, afadhali sana.
Jua linawaka sana.
Nawaka sana jua. Sasa Jimmy mwanangu,
Naam mama.
mimi niko na wazo.
Wazo gani mama hili?
Mimi nimefikiria nikaona tuuze kile kiwanja ili wewe upate hiyo fedha kuendelea shule.
Ni wazo zuri mama. Lakini wewe mwenyewe uone itakuwa ni kama tumejivunja miguu kwa sababu babangu alipofariki alituachia. Na sasa hicho ndicho kinatuletea pesa. Sasa tukisema tunakiuza, si unaona hapo utakuwa tumejiharibia wenyewe.
Hapana mwanangu, hilo lilikuwa ni wazo na wewe mwenyewe ndio utaamua.
Ni sawa mama. Wewe kumbuka kabisa pale kile kiwanja kuna wale wapangaji. Hata kama wanatoa kidogo kidogo, lakini pia inatusaidia kuliko tukiuze saa hii alafu baadaye huko mbele wewe utakuwa unategemea nini? Mimi nitakuwa niko shule mama. Sasa wewe fanya hivi. Unajua hilo si swala la kuwa nifikirie tayari hivi nikujibu. Wewe nipe muda mama. Nipe muda mzuri nifikirie alafu nitakupa jibu.
Ni sawa, wewe fikiria alafu nipe jibu.
Ni sawa mama, kama hilo basi limeisha. Mimi nitalifanyia kazi, nitakupa jibu.
Kuna kitu Zaituni hujui. Hivyo basi imekupasa ujue ukweli ulipo.
Kitu gani hicho Chris? Sasa uenda wapi? Sasa mi nitajuaje hiyo kitu jameni? Kwa hivyo wasema hizi rasta zote huwa customer zinaisha kabisa ukisuka. Ukisuka mtu huwa zinaisha mpaka uende sokoni.
Si ndio, huwa zinaisha.
Na unamsonga vizuri. Hebu acha nione venye unamsonga. Labda mi naweza anza tayari hapa. Ama vipi?
Hey, utaweza kweli wewe?
Mi naona iko rahisi.
Kitu si rahisi. Acha tu nikupe mdoli pale ujaribu nione kama waweza shuka.
Mi naona napewa tayari hapa nianze kutoka mdoli.
Anza kwa huyu mdoli pia, kuna wenzako pia walipitia huyu.
Alianza tu kwa huyu, uketi tu kwa kiti.
Okay. Haya, nileteeni huyo mdoli.
Nataka ukate line ujaribu nione kama unaweza shuka. Mweke vizuri.
Si ni hivi.
Na hivyo tu.
Alafu unamsonga na rasta ama hizi nywele?
Nataka umsonge. Setuni. Ni vipi, mbona leo unakaa huko kwenye mudi?
Pendo, we acha tu. Waweza chukua kiti nikueleze vizuri, yaani uketi Pendo, uketi nikueleze vizuri yani.
Sawa, acha nikae kidogo dada. Nisikize huyu alafu tutaendelea.
Pendo, yaani hata yaani sijui nianzie wapi. Lakini tu acha nikwambie kwa sababu inaniumiza akili. Nikuulize, hivi mwanamke kweli ana haki ya kuuliza mwanamume, yaani kumwelezea hisia zake kweli?
Hana haki. Maanake mwanaume atakuchukulia kama wewe ni bwege, yaani atajiona tu unajipendekeza kwake sana. Hana haki yani.
Sasa mimi nitafanyaje? Ama utafanyaje kama ni wewe sasa? Ungefanyaje kama mtu unampenda? Yaani utamwonyeshaje ajue wewe unampenda?
Zipo njia nyingi sana ambazo unaweza fanya. Kwa mfano ukijiheshimu, wajua wanaume wengi wanapenda wasichana wenye wanajiheshimu na kujishughulisha katika kazi zao. Siona kama mimi hapa kwangu. Mimi basi nimetulia, najiheshimu, yaani najishughulisha na kazi yangu.
Haya ni sawa. Kwa hiyo Pendo, si hata mimi pia ninajiheshimu jamani.
Wewe hata usijali. Vipi, kwani kuna mtu umempenda ama?
We Pendo, wewe acha tu. Hey.
Sawa, acha tu nimalizie customer.
Oh, huyo mwenye ulikuwa unamsonga. Hata mimi naenda nyumbani. Tutaonana baadaye, sawa?
Sasa saizi mama,
Nzuri mwanangu, jambo.
sijambo.
Umetoka wapi?
Nimetoka hapo chini hapo. Kulikuwa kuna kitu nakitafuta.
Na umemwona Selina?
Ndio mama, nimeonana naye.
Maana ametoka hapa kukuulizia. Mlipokutana huko, mlikuwa na jambo gani la kuongea?
Sijui nimwambie kwa sababu hata sikusikia chochote alichoongea. Mama yangu. Yai.
Alikuwa amefuata kifaa chake mama.
Kifaa gani hicho?
Mbona naendelea kujichanganya mwenyewe? Sasa nitamwambia nini na sikusikia kitu chochote? Mapenzi tu ndio yameniharibu.
Jimmy,
Mama.
kuna kitu unanificha wewe.
Hapana mama.
Nimekubeba tumboni miezi 9, kwa hiyo huwezi nificha chochote. Nieleze.
Acha basi mama nikueleze.
Sawa, nieleze.